Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama ulifuatilia tangu mwanzo juu ya taarifa cha kifo cha rapa kutokea kundi la Migos TAKEOFF, utakumbuka kuwa Quavo bado anatajwa kama shahidi wa kwanza ambaye alikuwa kwenye tukio hilo, kwani ndiye mwanafamilia ambaye alikuwa na TAKEOFF kipindi chote ambacho walikuwa pamoja mpaka umauti unamkuta TAKEOFF kwa kupigwa na risasi huko Houston kwenye sehemu ambayo walikuwa wameenda kula happy wao pamoja na timu yao. Ni wiki iliyopita marehemu TAKEOFF alizikwa baada ya kuagwa kwenye uwanja wa State Farm Arena, licha kuwa hakutaka kuweka wazi ni eneo lipi ambalo mpendwa wao amezikwa kama tu sehemu za taratibu za kiusalama zaidi. Lakini suala hili ambalo bado limeweza kuwachukua pakubwa sana, hasa familia ya Migos, hawajataka kulikalia kimya. Dada wa Quavo aitwaye Kasha Marshall, huyu ni dada wa rapa Quavo, lakini pia huyu alikuwa ni shangazi wa marehemu TAKEOFF. Licha kuwa watatu hawa, yani Quavo, marehemu TAKEOFF pamoja na Offset ni ndugu ambao yani wanafamilia. Quavo alikuwa ni mjomba wa marehemu TAKEOFF, kwani dada wa Quavo ndiye alikuwa mama mzazi wa TAKEOFF. Licha kuwa huyu Kasha Marshall ni dada mwingine kabisa ukiachana na yule mama mzazi wa marehemu TAKEOFF. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, dada huyo, yani dada wa Quavo ama shangazi wa marehemu TAKEOFF ambaye anatumia jina la Reed Family, ameandika hivi. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi na kuwepo kwa reaction kwa mashabiki. Aliandika hivi kupitia Insta story: inabidi apatikane aliyesababisha mauaji ya mpwa wangu kwa namna yoyote. Aliandika tu hivyo kwenye Insta story, lakini kwa sasa kutokana kwamba taarifa hii imekuwa shared ya kuwa familia ya marehemu TAKEOFF inataka kufahamu kweli ni nani ambaye amehusika kwenye mauaji ya mpendwa wao, reaction imekuwa ni tofauti, ama kila mmoja hasa upande wa mashabiki mtazamo wao umekuwa ni tofauti, kila mmoja akilisema la kwake. Kwa mfano, Academics alishare screenshot ya Red Family kwa hiki ambacho amekisema, na baadhi ya mashabiki kila mmoja kutoa mtazamo wake. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Papi JD akaja kusema hatufahamu, amuulize Quavo kwa sababu alikuwa naye pamoja kwenye siku ya tukio. First Perspective akaja kushusha comment na kusema muulize kaka yako kwa sababu alikuwa siku hiyo ya tukio. Maro RZS akasema inabidi amuulize kaka yake. Yani hapa ni kwamba huyu dada ambaye anataka kufahamu nani ambaye alisababisha mauaji amuulize Quavo, kwani ndiye mtu ambaye walikuwa pamoja kwenye siku ya tukio. Official Isaac yeye pia akaja kushusha comment na kusema kwamba go ask the Prince family. Lakini kuna watu wengine pia kwa hoja kwamba kwenye eneo kama lile cameras kwa nini hazikuwepo, yani kwamba kupata footage za kile ambacho kilitokea. Hiki ni kitu ambacho bado watu wengi sana kinawachanganya na kinachozidi kutengeneza maswali ni kuwa ni muda mrefu tayari umekwisha kupita, hakujatoka kwa statement yoyote juu ya uchunguzi ambao umeendelea mpaka sasa, licha kuwa tangu mwanzo walidai kwamba mhusika wa mauaji hayo alikuwa ni mtu kutokea kwenye familia ya kundi la Migos. The Neighborhood Talk pia wameshare taarifa hii, hiki ambacho amekisema dada huyu wa Quavo kutaka kufahamu ni nani ambaye alisababisha mauaji ya TAKEOFF, na watu pia kwenye comments wakawa na kwa kusema. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Hot Pick Naja akasema kuwa inabidi watu wote ambao walikuwa kwenye private party wangetafutwa na kufanyiwa mahojiano kumtambua ni nani ambaye alihusika, kwa sababu watu wote walikuwa kwenye eneo hilo. Lakini pia baadhi ya watu wakawa wanauliza kwamba ni kwa nini mpaka sasa kuna mtu yoyote ambaye amekamatwa, na ni kwa nini hata statement ambayo ilitoka mapema kwamba shambulizi ambalo lilitokea lilikuwa ni la bahati mbaya, sio kwamba TAKEOFF alikusudiwa kupigwa risasi, lakini risasi ambayo ilirushwa haikuwa imekusudiwa kwenda kwa mhusika, yani TAKEOFF. So hiki ni kitu ambacho bado watu wanajiuliza na kuendelea kutengeneza maswali, ni kwa nini tukio hili ni kama linafifia juu juu. A House Karedho akaja kushusha comment na kusema watu wengi walikuwa kwenye eneo hilo, lakini mpaka sasa hakuna mtu yoyote ambaye amejitokeza na kuelezea jambo ambavyo lilikuwa. Lakini pia comments zingine wengi walikuwa wanasema kwamba Quavo ni mtu ambaye alitakiwa kuhojiwa juu ya swala hili, kwani huenda akawa anafahamu kile ambacho kilitokea. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kuhusiana na dada wa Quavo ama anti wa marehemu TAKEOFF kutaka kujua, yani kutaka kubaini nani ambaye alihusika na mauaji ya mpwa wake. Hii hapa ni SNS Manager.